Alikuwa akisafirisha madini au akitorosha madini aina ya Christophers ambayo yalikuwa yamefungashwa kwenye viroba sita yanayoaminika kuwa na kilo 410.75. Mbinu iliyotumika ni kwamba mtuhumiwa huyu ambaye nimemtaja KHALFA MOHAMED KINYAKA maarufu Mpina aliyapandisha kwenye gari namba T 730 DLG kampuni ya EMIGRACE iliyokuwa na safari zake kati ya Babati Manyara kwenda Dar es Salaam kupitia Dodoma, likiendeshwa na dereva Adrian John Temba miaka 32 mkazi wa Dar es Salaam. Mtuhumiwa yeye alitumia mbinu nyingine akapanda basi jingine namba T 704 DLF kampuni ya Jambo Express inalofanya safari zake kati ya Katesh na Dar es Salaam, na tunahifadhi jina alikuwa anakwenda kumuuzia nani. Tunafuatilia huyo mtu anayeuziwa madini hayo. Tunaposema wanaohujumu nchi ni wananchi wenyewe. Huyu ni Mtanzania mwenzetu, lakini alikuwa anatumika kuhujumu madini, anasafisha madini ambayo hayana kibali kwenda kuwauzia watu wengine, pengine hatujui ni Watanzania au ni watu wa nje, lakini anahujumu uchumi wa nchi.
Kwa huyu bwana, kwa jinsi ilivyo, hakuwa na kibali chochote, na vibali hivyo vinatolewa kutoka ofisi ya madini husika katika eneo husika. Kwa mfano eneo ambalo alikuwa anatoa madini alipaswa apate kibali kutoka ofisi ya madini Dodoma. Na jambo lingine, kishapata, ili upate kibali inabidi yale madini tufanye sealing au kuyafunga. Wakati tunafunga tunashirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama ili uweze kupata hicho kibali. Kwa vyombo vya ulinzi na usalama, kama madini yanatoka wilaya kama Chamwino, tunahusisha ofisi ya DSO, ofisi ya polisi, halafu ofisi ya madini pamoja na ofisi ya mkurugenzi.